Halo marafiki zangu. Ninaona wanaume wengi wanapambana kumpata demu. Anaenda gym kutengeneza six pack, haendi gym kujitengenezea mwili yeye, anaenda gym kumtengenezea demu, kumtengenezea mwili demu wa watu asiyemfahamu. Iko hivi mwanaume, if you work on yourself, kujitengenezea, kujijenga, kujiweka kwenye sehemu nzuri, women ambao unawatafuta leo hii, unaowakimbilia, they can come, wanakuja at their own time, wanakuja wenyewe. Sasa mwanaume, build yourself. Ninataka nikwambie mwanaume, pambana kujijenga wewe kwanza. Women can come kwa sababu wakati when you are struggling they cannot see your struggles, hawaoni your struggles. Women love result, huwa wanaona, wanapenda aliyojengwa, wanapenda mwanaume tayari anaye, wanapenda wanaume wanapenda kudandia basi ambayo tayari linaenda, basi lolala hawapandi wazee. So niliwaambia wa huko mwanzo kuwa mwanamke kabla hajaruka kwenye basi yako huwa ana count, hii basi inaenda, hii basi itafika kule nakotaka. Sasa wanaume wanadandia tu, yaani yeye amemwona msichana ana shepu nzuri, ana umbo, ana tako, wao wanadandia tu kwa sababu wanachotaka ni ile tako. Mwanaume, hayo matako, hayo masikio, hiyo sura, hiyo pua yake haiwezi kukulishia watoto, haiwezi kukupeleka kokote. Hiyo sura, huyo demu is nothing when it comes to living, is nothing when it comes to love. Stop entertaining hizo nonsense wazee. Mwanaume, usichague mwanamke kutokana na tako alonayo, usichague mwanamke kutokana na uembamba, unene, urefu. Mwanaume, angalia kitu kimoja tu, compatibility, angalia attitude, angalia her brain inafanya kazi kiwango gani. Hata ukiwa haupo anaweza akakupigia simu kwamba tuna chumvi nyumbani. Mwanaume, think about that.